Maya, toza mabutu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toza mabutu yako. Toza mabutu yako chini, dai toza mabutu yako.
Ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu.
Da verwa, toza mabutu yako. Toza. Toza feni mabutu yako.
Hapa tunafundishana baadhi ya faida mbalimbali kutokana na dini yetu.
Ukiva kondo sina mkupiga mkono. Zona.
Sawa ndugu yangu,
Ah, kila toza
hapa tunakutana kwa ajili ya kufundishana. Kwa hivyo nataka nikupe somo ambalo ni zuri na lina faida kubwa kubwa sana tena sana.
Allah bwana. Kimaza.
Sawa?
Kiva
Sasa tunasema sura saba. Nataka nikufundishe sura saba za kuua uadui, kutatua matatizo na kukupandisha daraja.
Nina kono. Wote ngani. Wanzaba mzani kuja mwenyezi.
Sura hizi saba, kwanza zinaua uadui wa namna yeyote. Pili, hutatua matatizo ya namna yeyote. Tatu, na kukupandisha daraja la namna yeyote unayotaka wewe. Naomba nielewe vizuri. Sura hizi saba kwa ajili ya kuua uadui wa namna yeyote kwanza, pili kutatua tatizo la namna yeyote, tatu kupandisha daraja la namna yeyote. Sasa nataka nikufundishe. Shika karatasi na kalamu uandike hii faida ambayo nakwenda kuitoa. Ni kubwa sana, endapo utakapokuwa unazingatia kwa umakini utakuja kunikumbuka ndugu yangu. Ni katika hazina nzito tunazopeana hapa na tunazofundishana hapa, na hizi hutazikuta sehemu nyingine yoyote. Hii chaneli yetu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu ndio inakuletea, na wewe ukilaiki pale na kusubscribe na kukomenti, basi mambo yatakwenda kuwa mazuri, kwa maana kila video itakayoingia utakuwa wa kwanza kuiona. Namba zangu za simu ni 0792 09375. Usikose kunipigia kwa ajili ya kuuliza maswali ya namna yoyote. Kwa hivyo kwa ajili ya kutatua matatizo ya uadui na ya kumwangamiza aliyekudhulumu, kujitoa kifungoni, kujikwamua kiuchumi, kujipandisha daraja hapa duniani na akhera, basi zisome sura saba zifuatazo mara 14 baada ya salatul fajri kwa mfumo ufuatao. Hizi sura ni saba, lakini nitakupatia namna zilivyo kwa mfumo uliowekwa na mashehe mbalimbali. Sasa ndugu yangu, kama wewe una maadui wamekuzunguka, maadui wamekuzunguka wa namna moja, hata kama wawe 1000, sawa, wote hawatakuweza na wote utawacharaza kwa bakora ambayo Allah mwenyewe anajua namna gani ya kuweza kuwacharaza. Lakini pia kumwangamiza aliyekudhulumu.
Amuna da
Wewe umedhulumiwa, sasa unataka kulipiza kisasi, sawa?
shida na
Wala man intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alayhi min sabil.
ndikandike cheo chakudani
Allah anasema yeyote yule mwenye kujinusuru, mwenye kujitetea baada ya kudhulumiwa, basi huyo haina haja ya kuweza kumlaumu.
mzani au kiaja cheo
Kwa hivyo mimi nakwambia, ikiwa umedhulumiwa na unataka aliyekudhulumu na yeye pia umwangamize, hizi sura ambazo nakufundisha hapa zinafanya kazi hiyo.
mzangu kiwanja miaka 2000.
Lakini pia kujitoa kifungoni, umefungwa jela au ndugu yako kafungwa jela, sasa unahitaji kumtoa jela, na haya ni maajabu ya Allah. Wenyewe tu watakwenda pale na watamwambia basi wewe nenda nyumbani, sawa. Allah mwenyewe anajua namna gani anaweza katoka huyo ndugu yako. Kama unataka kumtoa pia unaweza ukatumia kwa njia hii. Lakini pia kujikwamua kiuchumi, kuna watu riziki yao wanaipata kwa shida, riziki yao wanapata kwa tabu. Sasa unataka riziki ipate kuongezeka, unataka mambo yawe mazuri, unataka vitimbi vitimbi watu visambaratiko namna moja ama nyingine, tumia hii. Lakini pia unataka kupandishwa daraja. Kuna watu tokea waingie kazini wana miaka 10, wana miaka 5, wengine na miaka 15, hakuna hata siku moja aliyewahi kupandishwa daraja. Kwa hivyo nataka apandishwe daraja, utafanya nini? Tumia njia hii. Lakini pia ndugu yangu, dua hii, hizi sura ni katika dua kubwa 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 tena kubwa kweli kweli, na ukilitilia nia tu vizuri, basi mambo yatakwenda kuwa mazuri. Sawa. Wacha sasa niweze kutaja siku, sura zenyewe na idadi. Hizo utaisoma kama nyiradi, lakini unaweza ukafanya wiki moja pia mambo yakawa ni mazuri. Sasa anasema hapa.
Siku ya Jumamosi utasoma Suratul Fatih, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhara wa yutima ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, mpaka mwisho, sawa, mara 14. Lakini siku ya Jumamosi unasoma Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, mara 14. Lakini siku ya Jumatano, siku ya Jumatatu unasoma Suratul Waqia, idha waqa'atil waqi'at laysa liwaqa'atiha kadhibat khafidhatun rafi'at idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanatil haba'an munbatha. Hiyo pia utasoma mara 14. Lakini siku ya Jumanne unasoma Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu bayan. Hii pia unasoma mara 14. Lakini siku ya Jumatano unasoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada, mara 14. Lakini siku ya Alhamisi unasoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizul ghafur walladhi, mpaka mwisho, sawa. Utasoma mara 14. Lakini siku ya Ijumaa unasoma Suratu Sajida, Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yakuluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbika, mpaka mwisho mara 14, sawa. Baada ya kufanya hivyo, tia nia kwa yale unayoyataka. Nataka wewe kupandishwa cheo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ya Rabbi nataka nipandishwe cheo. Ya Rabbi, kuna maadui mimi wananikusudia kuniangamiza, nataka uangamize. Ya Rabbi, kuna ndugu yangu kafungwa kifungoni, nataka umfungulie. Ya Rabbi, nina matatizo ya kiuchumi, nipandishe, yani niondolee ufukara, ni riziki yangu nipate kwa raha, nipate kwa namna ambayo sijatarajia, min haithu la yahtasib. Sawa, inshallah ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri. Sasa kuchelewesha muda hapaka hapa, nadhani utakuwa umenielewa na umenifahamu kwa uzuri sana tena sana. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa nikwambie shukran sana kwa kupokea somo, na wewe lisikilize na msambazie ndugu yako, na yeye pia mambo au matatizo aliyokuwa nayo yapate kutoweka. Lengo na madhumuni tunataka kusaidia umma, na endapo utakapokuwa unataka kufanyiwa kazi, sisi tuko tayari, na endapo unapotaka kuuliza maswali mambo uliza tu, sisi tuko tayari kukujibu biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hivyo usihuzunike, usihuzunike. Sawa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, la tahdhan inna Allaha ma'ana. Maana yake hata Mtume alimwambia Saidina Abu Bakar ya kwamba usihuzunike, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Utakapokuwa pamoja na Allah ukamtawakkal, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Atakayemtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala fa huwa hasbu, huyo atakuwa amefanyaje? Ameokoka. Sawa, fa huwa hasbu inna Allaha balighu inna Allaha balighu amrihi, Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kuwa mepesi. Sawa, kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Mwenyezi Mungu anajalia kila kitu kuwa ni chenye kukadiriwa, kila kitu kimekadiriwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Allah amekiumba kwa kadar. Kwa hivyo kuna wakati mwingine shida haziondoki ila kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika kisa cha Nabiullah Yunus ya kwamba wa inna Yunus la minal mursalin idh abaka ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltakamahu alhuta wa huwa mulim Walaula annahu kana minal musabbihin, na lau huyu Nabii Yunus asingekuwa miongoni mwa wale wenye kumsabi Allah subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi illa yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la nyangumi, tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini dua gani ameileta? Na hii dua ina maajabu makubwa, ukisoma mara 110 usiku wa manane, haipiti siku 7, malengo yako yote yatakuwa ni yenye kutimiza. Wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la, yani katika giza anatoa sauti, ananadi, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe. Subhanaka, ametakasika Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minaz zalimin, mimi nimejidhulumu, nimeidhulumu nafsi yangu. Ya Rabbi nisamehe. Mwenyezi Mungu akasema lao asingekuwa mtu mwenye kusabih la labisa fi batni ila yaumi yub'ath, angekaa humo humo. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba matatizo yanaondoka kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ud'uni istajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karibu ujibu da'wata da'i idha da'an, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi mimi niko karibu kwao sana kwa ajili ya kutakabali dua zao. Muombe Allah, fastainu bisabri wa salat, taka msaada kwa subra na swala. Sawa? Lakini pia Allah, Mtume anatuambia ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa na yakini kujibu. Fa inna Allaha la yakbalu duaa an qalbi ghafilan, Mwenyezi Mungu haichukui dua, haipokei dua kwa mtu ambaye moyo wake umekafirika. Kwa hivyo tusikafirike na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah, utamwona atakavyokufanyia mambo yako kuwa mazuri. Shukrani ndugu yangu Muislam, napatikana katika nchi ya Kenya, sehemu ya Turkana West, kaunti ya 21, katika kambi ya Kakuma. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.